The title race is not yet over until it is over. Liverpool wamepigwa leo na Fulham mabao 3-2. Hey, nakwambia ile Fulham imepiga Liverpool vibaya sana. Yaani unajua Liverpool walikuwa wanahitaji kushinda mechi nne peke yake zikifuatana hivi four games, basi watawazwa mabingwa wa ligi kuu nchini Uingereza. Lakini Fulham ni nani? Fulham ni nani? Nakwambia hii title race tukijipanga vizuri, hizi mechi ambazo zimesalia tujipange tu vizuri hivi hivi tu vizuri. Imagine kama jana tungeshinda game yetu na Everton. Kama tungeshinda game yetu na Everton, ni ile Arteta alifikiria sana Real Madrid, lakini hii title race tukijipanga vizuri, kumbuka bado hatujacheza na Liverpool, tukijipanga tu vizuri hivi, hii Liverpool tunaweza itoa. Hii Liverpool tunaweza itoa. Vile wameanza kuzembea zembea hivi na uwezi jua next game itaenda aje. Utashtuka unapigwa game kama tatu mfululizo. Alafu Arsenal tunapiga win. Jana tulislack dhidi ya Everton kwa sababu ya Real Madrid. Unajua Real Madrid kidogo tunaipigia hesabu hapa na pale. But hii Liverpool inapiga sasa na Fulham 3-2. Liverpool. Hii ndio I think the second game ambao wamelose baada ya kupigwa na Nottingham Forest. So this is the second game kwa ligi vijana wa timu ya Liverpool. Hii timu isipojiweka vizuri Liverpool hii, tukijipanga tu hizi game zimesalia hivi tupige win zote. Naweza pita na hiki kikombe, watu washtuke sana, wallahi sikudanganyi. Kama Mungu alikuwa ameandika hiki kikombe ni Arsenal, itakuwa ya Arsenal. Mtashtuka, mtashangaa. Unajua kuna watu wanasikia vibaya nikiongea hivi, lakini mtashangaa sana.